Kati ya watu ambao wamepitishwa, yaani wamepita kwenye misukosuko ama changamoto mbalimbali kiasi cha wengi kufikiria kwamba sidhani kama huyu mtu atanyanyuka tena, sidhani kama huyu mtu anaweza kuendelea mbele, basi mmoja wa masta hao ni Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna alishafikia stage watu wakasema huyu tayari tumeshampoteza, tayari tumeshamkosa, kwa sababu wengi wao walitegemea kuona Tanasha Donna anaanguka. Wengi wao walifikiria pengine Tanasha Donna pale kwa Diamond Platnumz alifata pesa. Sasa kwa kuwa Diamond Platnumz alishagundua kwamba huyu mtu kwangu amefata hiki kitu na familia yangu imeshindwa kumkubali, kwa mtu kama yule anapoondolewa pale, na maana anakosa kabisa nuru, anakosa kabisa namna ya kuendelea mbele, kwa sababu pengine kile ambacho alikuwa akikihitaji pale bado alikikosa na bado akaondoka na mzigo mwingine wa mtoto. Unaelewa maisha yanavyokuaga unapoachika katika situation ama katika hali hiyo kwamba una mtoto afu kile ambacho ulikitarajia hujakipata, yani kuna namna fulani hivi lazima tu hali ya kukata tamaa ikuandame na vile vile usisogee mbele. Lakini kwa Tanasha Donna alionyesha ukakamavu wa hali ya juu, yani hakutaka kuendeleza ile dhana ambayo watu wamekuwa wakifikiria juu yake, na mpaka sasa hivi Tanasha Donna huyu hapo, kila kukicha kuna taarifa mpya juu yake kuhusu mziki wake kwamba uko Kenya kwenye platform zote anakuwa anafanya vizuri. Bana, kati ya nyimbo ambazo zinasikilizwa sana especially Kenya ni zake. Yani amefika katika hatua nzuri, na yote ni kwa sababu aliamua kabisa, alisema kabisa mimi kiki yangu from now ni mziki na familia. Yani ni mziki tu, kiki yake ni mziki, lakini amefocus zaidi kwenye mziki katika familia, yani mziki familia, hana kabisa mambo mengine mengine. Ndio maana Tanasha hauwezi ukamkuta katika skendo za ajabu ajabu kwamba leo hii kimemkuta hiki, kimemkuta hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Ni juzi kati tu hapa alihusishwa kwenye mahusiano na yule Omah Lay, ambapo ndo story nyingi sana kila kukichwa walikuwa wanaripotiwa, mara wako hoteli fulani, mara nini, lakini bila shaka ilikuwa tu ni sehemu ya kazi, na mpaka leo hii hakuna ngoma yote ambayo tumeishuhudia baina ya wawili hao. Pengine ni moja kati ya ngoma mbili ambazo anatarajia kuziangusha ama kuzidrop kwa siku za hivi karibuni, kwa ngoja tusubiri. By the way, Tanasha Donna kuna ujumbe ambao ameuachia, yes, kupitia kwenye Instagram page yake. Kuna ujumbe ambao ameushare, na huo ujumbe humo ndani una maana fulani hivi amazing. Ni ujumbe ambao ni kama anawaambia watu, yani huu ni mwanzo tu. Yes, yani huu ni mwanzo tu. Hivyo tunavyomuona Tanasha Donna alivyo sasa hivi, followers milioni 3, lakini kule YouTube anafanya vizuri, nyimbo zake kuendelea kufanya vizuri, kugonga viewers 1 million na kuendelea huko. Yani anakuambia yani ni mwanzo tu, ndo kwanza anaanza, kwa mengi yanakuja. Ni kwamba tu yani sasa hivi ana focus zaidi ama amefocus zaidi kwenye ukuaji wake na si kingine. Huku kwenye comment watu wakijiuliza, jamani, peace kali kama hii ni kwa nini imeachwa na Mondi? Ni kwa nini imeachwa na Diamond? Kwa sababu picha ambayo ameambatanishia na huo ujumbe kwamba huu ndo kwanza mwanzo, yani ni kama ndo anaanza, ukiambatanisha ama ukifikiria ile misukosuko ambayo ameipitia, mengi sana aliyopitia katika maisha yake Tanasha Donna, yani it's a full of testimony. Yani ukijaribu kumdefine Tanasha Donna mpaka hapo alipofikia, maisha yake yana ushuhuda mkubwa mkubwa, na ndio maana kwake ana feel proud na kukwambia yani hiki ni kitu, yani ni kama mwanzo tunapo alipo yeye ana kila sababu ya kumshukuru Mungu, naelewa. Kwa hiyo wengi sana kwenye hiyo picha na muonekano jumla wa Tanasha sasa hivi, wengi sana wamekuwa wakimpongeza of course kuhusiana na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, lakini na namna ambavyo yani hahitaji kiki kwa Diamond Platnumz kama ilivyo kwa Zari, unaelewa. Yani mtu ambaye anatamani hata Diamond akienda kwake basi adili tu na mtoto, yeye yani asitoke kabisa. Ndio maana alimpa nafasi ya kwamba we njoo hata kama mimi sipo. Sidhani kama kuna siku Zari atafanya hiko kitu kwamba yeye hayupo afu amkaribishe Diamond Platnumz. Yani yuko rahisi kusema subiri nirudi alafu wewe ndo uje, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuonekana na yeye yupo karibu na Diamond, ni mtu ambaye anapenda attention, ni mtu ambaye anapenda kiki. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa sivyo kabisa. Ni mtu ambaye yuko strict kabisa kwenye mambo yake na hataki kabisa mambo ya kiki na drama kuhusishwa na baby daddy wake. Japokuwa juzi kati hapa alituambia hiyo yuko sawa sasa hivi Diamond.
Anajitahidi, yes, kuwa baba bora, yani anajitahidi. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kuna kipindi Dai alikuwa anazingua. Sasa wengi sana wamekuwa wakimlaumu Diamond Platnumz, hata hapa kwenye comment pia kwenye hii post inayozungumzia hapa. I mean, wengi sana wamemlaumu Diamond ni kwa nini ameiacha hii pisi kali, na Tanasha anazidi kuwa mcharo, Tanasha anazidi kuwa mrembo. Cha kushangaza wale wale ambao walikuwa wanamuona hafai, ama ni unajua Tanasha Donna ana kasura fulani hivi amazing. Of course kwa urembo anao, hata alivyokuwa na Diamond Platnumz akamwambia ni karembo, ila tu shape. Ila sasa hivi Tanasha Donna sekta zote jamani yuko vizuri. Si kwa muonekano wa sura, si kwa muonekano wa umbo. Kiasi ya kwamba watu wanasema jamani, mbona sasa kama ni unataka kumuumiza hivi Diamond Platnumz, unaelewa? Huku wengine wakisema jamani, pisi kali kama hii Mondi aliiachia nini? Unafahamu kitu ambacho wengi sana wanagombana na Diamond kwa Zuchu ni kutokana na muonekano wa Zuchu. Watu wanamwambia Diamond, yani wewe sio mtu wa kudate na Zuchu. Yaani ni kama umeruka nanili, unakanyaga nanili. Yaani kuna maana fulani hivi ambayo anaitafsiri sio kutokana na muonekano wa Zuchu ukikompea na wanawake wengine ambao yeye Diamond amewahi kudate nao, yani ni pisi za kwenda, unaelewa? Sasa huyu hapa akacomment akasema, hivi Mondi kwa nini aliachana na hii pisi? Yani aliacha hii pisi. Huyu hapa anasema hata mimi nimejiuliza. Mwingine akasema shida wanawake wanapenda kuwapanda wanaume kichwani na ndipo wanapofeli. Yamaanisha kwamba huenda Diamond aliachana naye kwa sababu huyu mwanamke alimuona kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko after something, yani alimpanda kichwani. Na ndio maana siku za kati hapa Diamond alishare ile post ambayo alikuwa anamuhusisha nani pale yule, yes, wanamuziki wa huko nchi nyingine, kwamba walipeana zawadi, yani jamaa alimpatia zawadi very expensive mtu wake, unaelewa, ni Alicia Keys sijui na nani, unaona. Kwa hiyo kwake akasema kwamba yani I wish niweze kupata lady ambaye atanipa mimi kitu cha thamani, ndipo nitakapojua kwamba huyu mtu kweli kwangu mimi hakufuata pesa, kwamba hata yeye pia ana pesa, ana uwezo wa kunipa mimi kitu nikaridhika. Unafahamu namna ya jinsi ya kumwendo mtu ambaye ana pesa kukuzidi, eh? Yaani kuna namna ngumu, yaani unasema hivi nimpe kitu gani mimi huyu? Yaani nifanyie kitu gani? Kwa sababu yaani unatafuta uone, kwa sababu unaona kabisa ni mtu ambaye yaani ana uwezo afu vitu vyake sio vidogo vidogo, unaelewa? Kwa hiyo pengine huku kote hakuwa anavipata hivyo vitu. Kwa hata kwa Tanasha pengine alikuwa ni mtu ambaye kwake alikuwa ni after money. Kija kwa upande wa watu wengine watu wanasema ni only Wema Sepetu ambaye alikuwa anakufaa wewe Diamond Platnumz na sio wengine. Ninasema at least Zuchu, ndio maana Diamond anapenda zaidi Zuchu, sababu Zuchu tu kwa vizawadi zawadi hivi kwa Diamond anajulia sana. Kwa watu wanasema huenda unaweza ukasema hiyo ni piskali, haiwezi kaachwa, lakini huwezi kujua ndani huko walikuwa wanaishije, kwa sababu siku hizi wanaume wameerevuka. Ya mtu hapendi sura tu, kuna namna fulani ya vitu vya ndani ambavyo vinamfanya avutiwe kuendelea kubaki na wewe ama kukuweka ndani, wewe mwenyewe unaelewa. Kondo hivyo. Wengine wakakomenti, wakaweka vimoji vya love kwa Tanasha, wakashow love kuonyesha namna fulani ya kumkubali, kama huyo alisema kana kuaga karembo fulani. Mwingine akacomment akasema kwani Diamond ana akili kweli kuacha pisi kali mwedu? Yani amemaanisha kwamba Diamond ana akili au matope, anaachaje pisi kama hiyo? Anasema Mondi unafeli wapi kaka, pisi kali kama hii unaiacha? Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mara tu baada ya Tanasha kushare hiyo post ambayo ameambatanisha na ujumbe unaosema unaozungumzia kwamba sasa hivi yani design fulani hivi amefocus zaidi na maisha yake, lakini haya yote tunayoona kwake, mafanikio yote ni huu ni mwanzo tu. Kwa tutarajie kumuona Tanasha Donna mbali sana, yani mbali sana, na yote itakuwa ni pigo kwa mahaters wake ambao alifikiria pengine bila Diamond Tanasha Donna asingesogea yeye mwenyewe ama asingeendeleza pengine kile kitu ambacho alikuwa anakiwish for, kwa mfano mziki, unaelewa. Hebu achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.